Zaidi. Maafisa wa polisi wamemshambulia mwanaharakati Morara Kebaso na vitoza machozi nje ya mahakama kuu ya Milimani punde tu baada yake kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000. Huyo hata hivyo ameapa kuendelea na harakati zake za kukosoa serikali na hata kuandaa mkutano wa kisiasa katikati ya jiji la Nairobi, ambapo aliwarai wakazi kujiandaa vilivyo kumpeleka Rais William Ruto na serikali yake nyumbani kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Mwanahabari wetu David Muthoka ana taarifa hiyo tena kwa ukina wake.
Saa 24 baada yake kukamatwa, mwanaharakati David Morara Kebaso hatimaye alifikishwa mbele ya hakimu mkuu katika mahakama ya Milimani Lucas Onyina Jumanne mchana. Hapa Morara alishtakiwa kwa kosa la kumnyanyasa kwenye mtandao mwandani wake Rais William Ruto David Langat maarufu kama DL, ila mawakili wake Morara wakiongozwa na kinara wa NARC Kenya Martha Karua walisema kuwa mashtaka hayo hayana msingi kwa kuwa hayana shahidi yeyote na kupendekeza yatupiliwe mbali. Hakimu mkuu Onyina alitoa agizo kuwa ataamua iwapo mashtaka hayo yana dosari au yako sawa Ijumaa mchana na kumwachilia Kebaso kwa dhamana ya shilingi 50,000.
But these are distractions. Today, what is that thing called SHIF? My mind has refused to know it. But it is now our health, our rights to quality health is being destroyed today. They distract us in court while they are doing wrong things.
If they're arresting Morara, apparently for tweeting something about Ruto, which actually is very innocent, they should actually come for all of us because we've said worse thing, honestly.
Punde tu baada ya kuachiliwa, Morara alilakiwa na umati mkubwa wa wafuasi nje ya mahakama ya Milimani na pamoja wakaanza safari ya kuelekea katikati ya jiji la Nairobi ambako Morara alipania kuwahutubia. Ila polisi waliwawekea vizuizi na Morara alipojaribu kupita vizuizi hivyo kwa miguu hakupiga hata hatua 10 kabla yake na wafuasi wake kurushiwa vitoa machozi. Kundi hilo hatimaye lilipenya katikati ya jiji la Nairobi ambapo Morara aliapa kuendelea na wanaharakati wake hata licha ya kutiwa ndani na kufikishwa kizimbani.
Lazima Zakayo ashuke. Zakayo afanye nini? Zakayo afanye nini? Na hatununui uoga.
Punde tu baada ya kuachiliwa mahakamani, Morara Kebaso alipenya hadi katikati mwa jiji la Nairobi na haswa katika eneo la Archives ambapo alihutubia mkutano mwingine wa kisiasa. Kebaso ameshikilia kuwa hakuna vitisho vyovyote ambavyo vitamzuia kuzidi kuikosoa serikali yake Rais William Ruto. David Muthoka, NTV, Nairobi.